Asante sana. Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo. Mheshimiwa Steven Rujauka Byabato ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru na mimi kwa kunipatia fursa hii kuchangia chochote kuhusiana na bajeti ambayo iko mbele yetu. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai ambaye ameniwezesha kusimama leo mbele yako. Mheshimiwa Spika, kipekee nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanadiplomasia namba moja katika nchi yetu, kwa namna ambavyo amekuwa akiitambulisha nchi hii kimataifa. Kwa kweli amefanya kazi kubwa, kazi ambayo tunaiona, matokeo tunayaona kuanzia kwenye Royal Tour. Mheshimiwa Rais alianzia huko, leo watalii kibao wanakuja kwenye nchi yetu, tunampongeza sana. Lakini si hayo tu, amekuwa akifanya mambo mengi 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 na kufungua milango ya fursa ili nchi yetu iendelee kuneemeka kutokana na mataifa ambayo tunashirikiana nayo. Lakini niipongeze wizara ikianzia na Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake yote, Wizara ya Mambo ya Nje, tunawapongeza sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkitekeleza majukumu yenu. Nikupongeze pia Mheshimiwa Spika wetu Dr. Tulia Ackson, nawe ni miongoni mwa wanadiplomasia ambao wameitangaza Tanzania kimataifa. Tunakupongeza sana. Mheshimiwa Spika, nipongeze uwasilishaji wa bajeti ambao wizara umeifanya. Nina mambo machache. Miongoni mwa mambo hayo, Mheshimiwa Spika, niipongeze Wizara ya Mambo ya Nje kwa kuanza kubuni utaratibu mpya wa namna ya kuwapima wawakilishi wetu walioko katika nchi mbalimbali ambao ni mabalozi wetu. Wamesema kuanzia mwaka ujao wa fedha wa 24/25 mabalozi katika nchi zetu watapimwa, watapewa key performance indicators ili kuweza kusimamia utendaji kazi katika nchi ambazo wanazisimamia. Mheshimiwa Spika, nashukuru katika hilo. Sasa katika upimaji wa namna mabalozi wetu wanavyofanya kazi, nina maoni machache. Mheshimiwa Spika, wapo mabalozi ambao wanahudumia nchi zaidi ya 3, 4, 5 na kuendelea. Tunao. Lakini kwa bahati mbaya sana credentials ili kutambulishwa katika nchi nyingine inakuwa ni wanapata wakati mgumu wa kuzifikia kwa sababu hizo credentials hazifikii nchi nyingi kati ya zile ambazo wanazisimamia. Niombe wizara, kwa sababu tunaenda kuwapima, huyu mtu amekaa sehemu moja, na namna ya kumpima kama hatujamtambulisha kwenye yale mataifa mengine ambayo anasimamia itakuwa ni mtihani. Ile key performance indicator yetu ambayo tumepanga tukawape hawa watu inaweza isifikiwe vizuri. Mheshimiwa Spika, kwa mfano ukienda kwa balozi wa India ana nchi karibia 5, lakini ameenda kutambulishwa au amepeleka hiyo credentials katika nchi moja. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sasa namna yeye atakavyoenda kujitambulisha yeye mwenyewe. Niombe wizara ipange ratiba kwa mabalozi wake wakatambulishwe katika zile nchi ambazo wamepewa kuzisimamia. Lakini sio hiyo tu, Kenya, balozi wa Kenya na nchi karibia 5, balozi wa Brazil na nchi karibia 9, balozi wa Cuba na nchi karibia 5. Lakini unakuta amekaa sehemu moja ndio anayoifanyia kazi, ndio ambayo tumemtambulisha. Sasa tutampimaje kule kwingine ambako tunatakiwa aende afike huko ili tuweze kumpima sawa sawa? Kwa hiyo hilo gap naomba wizara basi ikafanye coverage ili tupate matokeo ambayo sisi kama taifa tunakusudia kuyapata kutokana na mabalozi wetu ambao ndio daraja la kutuvusha kati ya nchi yetu na hizo nchi zingine kidiplomasia ya uchumi. Kwa hiyo niombe sana wizara ilifanyie kazi hilo. Lakini upimaji huo pamoja na kwamba credential tutapeleka, basi budget liende sambamba na budget ambazo tutawapatia. Wasipokuwa na budget za kutosha pamoja na vitendea kazi, ufanisi wa kazi zao tunaweza Tusiuone. Basi tuwape bajeti ya kutosha ili wafanye kazi katika mazingira ambayo hata wao wenyewe watakuwa huru kufanya kazi na sisi kama nchi tupate matokeo ambayo tunataraji kuyaona. Lakini pia niombe, mbali na bajeti, basi watumishi tuwapatie watumishi wa kutosha kulingana na mahali walipo. Kama watakuwa na watumishi wa kutosha, bajeti tumewapelekea, nadhani watafanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo niombe serikali, na katika hili la kibajeti nimuombe sana waziri wetu wa fedha ajitahidi kupeleka fedha kadiri ya bajeti inavyopitishwa katika bunge, kwa sababu wale wanategemea rasilimali fedha hizo ili wakatekeleze majukumu yao. Kama wasipopata hizo fedha itakuwa shida sana kwetu namna ambavyo tunaweza kuwapima. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine linahusiana na ofisi zetu za kibalozi nchi za nje pamoja na vitega uchumi tulivyonavyo. Taarifa ambayo tumesomewa, zipo balozi pamoja na ofisi ambazo hali yake sio mzuri, zimechoka, zimechakaa. Niombe sana, utendaji kazi ni pamoja na uwepo wa mahali pazuri pa kufanyia kazi. Kama ofisi zimechoka, vitega uchumi basi haviko sawasawa, tutakosa rasilimali fedha ambayo ingekuja katika nchi na wao wakafanya kazi yao vizuri, lakini na huku Tanzania tukanufaika kwa uwepo wa vitega uchumi na ofisi zetu katika balozi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, katika hilo hata ukiangalia kwenye randama ya wizara ambayo tumewasilishiwa, kuna kipengele kinasema maduhuli kutoka makusanyo ambayo walitarajiwa kama wizara hayakutimia, yamekuja wamekusanya kwa uchache maduhuli ya mwaka 23 24, lakini inawezekana wameshindwa kukusanya kwa sababu ya hali ya majengo. Hata wale wanaotakiwa kwenda kupanga wanaona hapa hapapangiki kwa sababu ya hali ilivyo. Basi niombe serikali ikiwezekana itumie sekta binafsi, kwa sababu sio rahisi sana serikali kufanya kila jambo yenyewe. Basi tushirikishe na sekta binafsi. Najua baadhi ya sekta binafsi tayari zimeshaanza kushirikiana na wizara katika kuboresha miundombinu ya wizara pamoja na vitega uchumi kule nje, lakini tusimamie basi vitega uchumi vikafanywe na sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali ili tupate tija ile ambayo sisi kama taifa tulikuwa tunaitarajia kutoka katika hivyo vitega uchumi ambavyo viko nje ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, lingine ambalo nilitaka kulisema linahusiana na uelewa mdogo. Naomba ninukuu kutoka kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, mimi ni declare interest, ni miongoni mwa wanakamati. Katika ushauri wa kamati pamoja na maoni, kipengele cha 5 kinasema uelewa mdogo wa wadau ikiwemo sekta ya umma na sekta binafsi kuhusu diplomasia ya uchumi na fursa zitokanazo na mtangamano na mahusiano ya kimataifa bado imeendelea kuwa changamoto katika kunufaika na diplomasia ya uchumi. Niombe sana wizara, niombe wizara, sisi ndio wenye jukumu la kufikisha taarifa sahihi kwa wananchi kule chini. Lazima tujipange kama nchi, tuone wananchi wetu wanafikiwaje na fursa hizi za kiuchumi, kwa sababu mataifa mbalimbali, Mheshimiwa Spika, yanahitaji kupata bidhaa kutoka kwetu. Na ukiangalia Mheshimiwa Spika, wa Tanzania na nchi yetu Tanzania inayo mazao ya kilimo mengi, uvuvi, kila kitu tunacho. Sasa namna ya kutoka kule chini kwa mkulima au mwananchi wa kawaida akaweza kunufaika na diplomasia ya kiuchumi iliyoko duniani, ndipo mtihani ulipo. Kwa hiyo niombe wizara, ili jukumu ni letu, hatuna namna ya kulikwepa, tuwafikie wananchi wa kawaida ili waweze kunufaika na fursa zilizopo nje kutokana na rasilimali ambazo tunazo kama nchi.
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa. Haya, asante sana. Kengele ya pili imeshagonga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana mheshimiwa.